Ni wewe, ni wewe, ni yeye, ni wewe, uliye, ni wewe, uliye, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, uliye, ni wewe Baba, uliye, ni wewe Yahweh, uliye, ni wewe Yesu, kwa mkono wako, pia kwa rehema zako, kwa mkono wako mkuu, kwa rehema zako Baba. Oh, maana rahisi, oh, tumepitia mengi, haikuwa rahisi kumaliza mwaka kama milima izungukavyo.
Tunasema asante Bwana kwa ajili ya kibali hiki ambacho umetupa. Tazama, tunaenda kuanza safari yetu kuelekea Dodoma. Ninaomba jeshi lako la malaika likatawale, likazingire gari hili. Tembea na dereva, tembea na kila mmoja. Uwepo wako uende pamoja nasi Bwana, kama ulivyowaongoza wana wa Israeli. Nasi tunaamini Bwana, nguzo ya moto itatembea pamoja nasi usiku wa leo, malaika akiwa mbele na nyuma akilizingira gari hili. Tunaomba uwepo wako, tunaomba Bwana ulinzi, hata kesho utatembea nasi na kutuongoza safari yetu. Tutafanya kila kilichotupeleka pale salama na kurudi salama kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Tengeneza ulinzi wa kuruhusu.
Haya.
Sijui sasa.
Yaani iko hivi.
Ni kweli
Eh?
walimfukuza huyu mwingine juzi
Walifanikiwa kuziba hilo zoezi.
hawakuiba, walifanikiwa, alienda
Sasa kama wamesema hivyo maana sasa na
wangeiba ndio walimwekea madawa huyu hapa, wanataka waibe madawa mchana, ila watu wana roho mbaya hapo hivi unaenda
Peke yako Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, asante kwa yote, asante Bwana. Tunakuita jemedari, tunakuita Masihi, wewe ni Mungu wetu, wewe usiyechoka, wewe Hujalala, wewe unatembea nasi, tunaiona nguvu yako Bwana wa mabwana.
Wewe ni Bwana unayesimama kuwalinda watakatifu wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo.
Tunasema asante, maana uko nasi, tunaona malaika Bwana, tunakushukuru, tunaona ulinzi Bwana, tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa yote.
Yesu aliye hai, simama Baba, uone mkono wako. Ulimwambia Musa, ukamwambia ya kwamba mwambie Waisraeli wasimame tu, leo watauona mkono, leo watauona uzima, leo watauona ukombozi wako.
Umetuzingira, umetulinda Bwana, umesafisha njia. Tuseme nini? Ni nguvu zako Bwana, ni nguvu zako Jehova, ni wewe peke yako, wewe mwenyewe Bwana, hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya haya.
Ewe Bwana, ewe Yesu Kristo, ewe Yesu Kristo, ewe Yesu Kristo,
Ni wewe mtakatifu, ni wewe unaweza, ni wewe jemadari.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo.
Tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana, tunasema asante.
Usiku wa leo Baba, Mungu shangilia usiku wa leo Baba, unalishangilia, unaliita jina lako, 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 unaliita jina lako.
Nguvu yako ni kubwa, uweza wako ni mkubwa, mamlaka yako ni kubwa, wala hulali. Mungu usinzii. Tunakushukuru kwa yote, tunasema asante, asante Jehova, asante Masihi, asante Mungu wetu, asante Mtakatifu, asante usiyeshindwa.
Hey, Yesu Kristo, hey, Yesu Kristo, Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, nani mwenye nguvu kama wewe?
Wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako. Asante Jehova, asante Mungu
Nani mwenye nguvu kama wewe?
Ninakushukuru Bwana, wewe ni Mungu wetu usiyesinzia wala kulala.
Wala nyati hana nguvu, wala tembo hana nguvu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe utuwekeaye tusilale wewe unayetupenda
Wewe Bwana una nguvu, ukiunguruma unguruma, simba kabila la Yuda, kwa jina la Yesu, ungurume sasa, ungurume sasa, ungurume Bwana, ungurume Bwana.
wewe ni Mungu wa amani yetu Jehova, wewe ni Mungu wa furaha yetu Jehova,
Ezra akasema, Ezra
wewe hutachoka, wala hutachoka Bwana.
akamwambia mfalme wa Uajemi, mfalme wa Babeli, hatuna haja na ulinzi, ulinzi wa serikali ya binadamu.
Tuseme nini? Tuko mahali hapa, lakini unaangalia biashara zetu, unaangalia watoto wetu, unaangalia familia zetu, unaangalia makanisa yako.
Tunaye Mungu anaitwa Mungu El Shaddai, anaitwa Mungu Shalom, anaitwa Mungu wa uweza, atatulinda kwa miezi hii, kwa miaka hii minne, kwa miezi hii minne atatulinda.
Ni wewe peke yako Bwana, akili zako hazichunguziki, ukuu wako ni mkubwa mno Bwana, nasi tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme, wewe peke yako umetukuka Bwana, umetukuka Mfalme, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, umetukuka Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru, umetukuka Bwana, tunasema ni wewe peke yako ni wewe Masihi wetu Bwana, ni wewe mtakatifu wetu Bwana, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Mungu wetu
Hakuna simba, hakuna dubu, hakuna waganga, hakuna wadozi, hakuna majambazi, hakuna, atatulinda wazazi wetu, watoto wetu, wamama wetu, ng'ombe zetu, mifugo yetu, atatulinda kwa jina la Yesu. Alimwaminisha mfalme, nao walitembea kwa miezi minne, walitembea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Oh Yesu Kristo, walifika Tanzania, walifika Samaria, walifika Uyahudi, walifika Yerusalemu, walifika Baba.
Maombi kama yote.
Bwana.
Hiyo ngome ya uzima, hiyo ngome ya Yesu, hiyo ngome Bwana, uwe neema yako, uwe uweza wako, uwe uwezo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante Jehova. Ni wewe Bwana, ni wewe peke yako Jehova. Asante Mungu wangu, asante Baba yetu, tunakutanguliza kwa kila jambo Bwana.
Yakobo alimuona, aliwaona malaika, aliwaona malaika, nani yule malaika? Yule malaika, yule malaika, yule malaika, wale malaika walikuwa Yesu mahali hapa Bwana, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Hata kongamano la kufinyangwa ni wewe Jehova utafanya, hata mahafali ni wewe Bwana utafanya, hata kuinua makanisa yetu ni wewe mwenyewe utafanya, hata kuweka uzima katika makanisa yetu ni wewe mwenyewe utafanya.
Serikali ya mbinguni, serikali ya mbinguni, yale majeshi makubwa, majeshi ya Bwana, yale majeshi majeshi, majeshi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya
Hakuna mwanadamu awezaye kushindana na wewe Mungu uliye hai. Wewe ukisema umesema, ndio yako ni ndio Bwana.
Baba, Bwana, ninaamini ya kwamba meza zinafunguliwa, meza zinafunguliwa, meza unawatilisha Baba, unawatilisha yaliyo mabaya yanakuwa mema, yaliyo mabaya yanakuwa mema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa
Tunakuinua mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, jemedari ni wewe peke yako, Alfa na Omega, niko ambaye niko, mwanzo na mwisho. Yesu umetukuka, umetamalaki, Bwana wa mabwana, hakuna linaloshindikana kwako. Weka.
Jamani, karibuni jamani, ukaribishe jamani, mmefika jamani. Tuwakaribishe jamani, ingieni ndani. Karibuni jamani.
Asante sana.
Jamani, jamani, Chisezelu mwana yaya agende muwage. Sezelu mwana yaya agende muwage. Sezelu mwana yaya agende muwage. Jamani, karibuni sana. Imetisha, mmetisha. Mnatisha. Mnatisha. Jamani, nimefurahi. Mungu awabariki. Mmeona nyumbani kwangu. Haya, mje tena. Karibu baba. Karibuni sana. Amina. Haleluya, Mungu awatangulie. Baba. Haya. Imani shimwe, shimwe cyane. Imani shimwe, shimwe cyane.
Yaani anatamani tu. Huyu mama mchangamfu kweli.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee.
Tuna Bi Jane Limo, mkurugenzi wa katiba na ufuatiliaji wa haki. Bi Esther Msambazi, mkurugenzi wa huduma za msaada wa kisheria. Bi Remida Lulambo, mkurugenzi msaidizi wa rasilimali watu. Bwana Felix Chakila, mkurugenzi msaidizi wa usuluhishi. Na pia wageni wanane ambao ni wabunge kutoka Geita mjini. Hayo ndio matangazo yetu kwa leo. Nampa ruhusa Mheshimiwa G. Pia kuna wageni 30 wa Mheshimiwa Janet Mahawanga, wanachama wa taasisi ya Fata Vikoba Endelevu kutoka jijini Dar es Salaam.
Kuna wageni 45 wa Mheshimiwa Juliana Shonza ambao ni viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kutoka wilaya ya Songwe. Tuna wageni 109 wa Mheshimiwa Dr. Jason Samson Rweikiza ambao ni wanafunzi 104 na walimu watano wa shule ya St. Anne Maria Academy kutoka jijini Dar es Salaam. Katika hao kuna wanafunzi wa darasa la saba ambao wamehitimu ambao wote wamepata kwa ufaulu wa A kwa mwaka 2024. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki watoto wetu wa darasa la saba mliopata alama A, na Mwenyezi Mungu amzidi kumjalia Mheshimiwa Rweikiza. Pia tuna wageni ambao wametembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo. Kuna wanafunzi 21 wa asasi ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni. Kuna wanachama 32 kutoka taasisi isiyo ya kiserikali Mutual Generation International kutoka jijini Dar es Salaam. Wanafunzi 20 wanaosoma shahada ya kwanza ya Biblia na teolojia katika chuo cha kanisa cha Trinity College of Theology kutoka jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa wabunge, hayo ndio.